Alright, kama kawaida jamani, mambo ni mengi. Nimewaambia kwamba mimi nitakuwa nawapa tu tips mbalimbali kutokea pande hizi za KG Kigali. And right now hapa niko mitaa ya Gisozi and ukisikia tu Gisozi, moja ya kitu ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba moja kati ya neighborhood ambayo iko more presidential neighborhood. Ukijaribu kuangalia tu mazingira ni mazingira kwanza tulivu sana, lakini ukiangalia juu kule utaona milima, kwa sababu tunafahamu kwamba Rwanda it's the country of southern hills. Basi kila sehemu utakapopita utakuta kuna milima, utakuta kuna majengo mbalimbali yaliyopangiliwa vizuri kabisa, lakini kubwa zaidi huu mtaa ukiachana na president, wanasiasa wengi sana, wengi sana. Kuna mmoja nimekutana naye, kuna mmoja nimekutana naye. Sasa nitawaambia ni nani huyo nimekutana naye, lakini kikubwa zaidi tu ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea yale mastori yote yanayohusisha Rwanda in general, kisiasa, kiburudani, kimichezo. Kwa hiyo tutazunguka kote kuhakikisha kwamba unafahamu. Lakini moja ya kitu cha muhimu na cha msingi sana ambacho nimekinotice tangu nimekuja hapa ni lugha. Sisi tumezoea kuongea lugha ya Kiswahili, Kiingereza, labda Kifaransa in case unajua kuzungumza Kifaransa. Lakini hapa the majority wanazungumza lugha ya Kinyarwanda na usafiri mkuu sana hapa ni bodaboda, wenyewe wanaita budabuda. Sasa usafiri huu ni kwamba watu wengi ambao wanaendesha hizi bodaboda, according to story ambazo tumepewa na wenyeji, ni kwamba ni watu ambao wametoka vijijini wakaja mjini, na wamekuja mjini kufanya nini? Wamekuja mjini. Haya bwana, watu wa takataka nao hawataki tuzungumze. Anyway, wamepita wameenda zao, lakini kiuhalisia ni kwamba hawa watu wamekuja town kwa ajili ya kupiga mishe ya bodaboda. Kwa hiyo the most of them hawajui kuongea lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Kwa hiyo ni watoto wale wadogo wadogo ama generation mpya mpya ndio ambao unakuta labda wanaenda shule na wanasoma lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wengi wao watu wazima hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kinyarwanda. Kwa hiyo lugha ni lazima ujifunze Kinyarwanda japo tu kiduchu. Hmm?